Hiyo ni Geita. Hapa Dar es Salaam, shule ya msingi Msongola, Mbondole pamoja na Magola zilizopo katika wilaya Ilala hapa Dar es Salaam zimeanza kufaidika kupitia awamu ya kwanza ya msaada wa madawati kutoka ofisi za Bunge, ambapo jumla ya madawati 120 yamekabidhiwa kwa shule hizo.
Shule zilizopokea msaada huo ni miongoni mwa shule 15 katika jimbo la Ukonga zenye changamoto ya madawati, ambapo kwa mujibu wa ofisi za Bunge jimbo hilo limetengewa zaidi ya madawati 500 ili kukabiliana na tatizo hilo.
Walimu katika shule hii wanasafiri umbali mrefu kuja kufundisha. Tatizo ni kwamba hatuna nyumba za walimu. Mheshimiwa, naomba sana pia tujitahidi tuweze kuwajengea staff room. Yaani walimu hawa ofisi hawana. Tumetenga darasa moja la kufundishia ili tumie kwa ajili ya shughuli za utawala. Kwa hiyo hilo nalo tunaomba litizame.
Mungu ambariki na amtangulie katika kazi zake zote, na pia atakapoenda katika shule nyingine akaweze kuwasaidia vizuri, watu wote wakaonyesha upendo kwake na sisi tutaonyesha upendo kwake.
Kulikuwa na chumba kimoja hakina madawati. Kwa hiyo hiki amesaidia kuweka kwenye iko chumba na kuondoa tatizo la watoto wanaokaa chini. Kwa changamoto iliyobaki ni kwamba shule ina wanafunzi wengi, inatakiwa iongeze vyumba vya madarasa, lakini tunashukuru tumeshajengewa vyumba vinane ndio tunategemea kwa muda mfupi tunaweza tukapunguza idadi ya wanafunzi kwa mia shule nyingine.
Akizungumza mara baada ya kukabidhi madawati hayo, mbunge wa jimbo la Ukonga Mwita Waitara amewataka wazazi na walimu kuunda ushirikiano utakaoinua ufaulu wa wanafunzi kwenye masomo.
Mimi mwenyewe kwenye ofisi ya mbunge natengeneza madawati zaidi ya 300. Yakikamilika nitawasiliana na waheshimiwa madiwani na viongozi, mahali ambapo kutakuwa na upungufu tutayapeleka. Yako madawati ambayo yanatengenezwa na wadau mbalimbali wa elimu. Umesikia mkuu wa mkoa, wala Channel 10, watu wengine wale wa NMB, Plan International na watu mbalimbali wanasaidia kutengeneza madawati.
Kutoka